Wakiwa kwa pamoja Mheshimiwa Kenan Kihongosi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Kenan Kihongosi ndiye mgeni rasmi akiwa ameambatana na Mheshimiwa Kenan Kihongosi, mkuu wa mkoa wa Arusha kwa sasa, kwa pamoja wakiwa wameshuka kwenye helikopta kama ambavyo unajionea taratibu, wakipata picha ya pamoja pia. Mambo yamekuwa ni mazuri kwa kiasi hicho. Ameshuka kwenye helikopta aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda na muasisi wa mashindano ya Samia Motocross Championship akianzisha msimu jana mwaka 2024 akiwa pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Kenan Kihongosi ambaye ndiye mgeni rasmi wa Samia Motocross Championship msimu wa pili. Wanakwenda kutizama race moja ambayo imesalia na ni race ya mwisho kabisa, na ni race ambayo inakwenda kutamatisha kile ambacho kimeanzishwa. Nenda kule tukaweke mic.
Na mtazamaji wa TV3, huyo ulimsikia hapo ni Yasin bin Majengo ambaye tupo naye hapa tukikuletea matangazo moja kwa moja, na ambaye umemshuhudia hapo wakitua ni Paul Christian Makonda, mwasisi wa Samia Motocross Championship, lakini kulia kwake ni mkuu wa mkoa wa Arusha kwa sasa Kenan Kihongosi akisalimiana na mmoja madereva mahiri kabisa wa motocross, huyu anaitwa Ahmed Abdullah ambaye alikuwa akiwania kuongoza katika ile kategori ya MX2 na madereva pengine nao wameungana naye hapo kama unavyo. Ikiwa ni kubwa, ufundi ikiwa ni mkubwa, lakini vijana ni wadogo kabisa hawa ambao bado wanasoma shule, lakini wanaipata pia na fursa ya kuonyesha vipaji vyao katika mashindano haya ya motocross, Samia Motocross Championship 2025 ikiwa ni msimu wa pili hapa mkoani Arusha. Mbio ni nyingi, ufundi ni mwingi, lakini pia umuhimu mkubwa ambao unahitajika hapa, lazima madereva hawa wawe stable kikamilifu, hasa katika matumizi ya gear clutch, kuweza kutumia vitu hivyo katika pikipiki yako vyema kabisa, basi swala la kupata ushindi ni rahisi zaidi. Lakini jambo la kupendeza ni kwamba vijana wanaendelea kujitokeza kwa wingi baada ya Mheshimiwa Paul Christian Makonda ambaye ndiye mwasisi wa mashindano haya mahususi kabisa yanayofanyika hapa Arusha kuwafungulia njia, na vijana huwa hawajui namna gani wanavyoweza kutumia vyombo hivi vya usafiri kuweza kujikimu kimaisha, tofauti na kazi ya bodaboda ambayo wamekuwa wakifanya. Na vipaji vipo kwa kivionyesha katika barabara za lami, lakini sasa hivi wamepewa barabara maalum kabisa ambazo zinatumika kwa mashindano ya namna hii. Vita ni kali, shilingi milioni 5 zikigombaniwa kwa ukali, lakini ufundi ni mwingi naoneshwa hapa, na sehemu ambazo zimekuwa na changamoto kubwa sana kwa madereva wa hizi pikipiki ni katika matuta makubwa, lakini katika kona zile ambazo zinakuwa ni kali, na wakati huo wanatakiwa waendelee kuwa makini kulinda nafasi zao ambazo wanakuwa wanazikamata katika nyakati za awali kabisa. Kipaji kinaanza kuonekana mapema kabisa kama ambavyo unavyoshuhudia hapo, kasi ikiwa ni kubwa, ufundi ikiwa ni mkubwa, lakini vijana ni wadogo kabisa hawa ambao bado wanasoma shule, lakini wanaipata pia na fursa ya kuonyesha vipaji vyao katika mashindano haya ya motocross, Samia Motocross Championship 2025 ikiwa ni msimu wa pili hapa mkoani Arusha. Mbio ni nyingi, ufundi ni mwingi, lakini pia umuhimu mkubwa ambao unahitajika hapa, lazima madereva hawa wawe stable kikamilifu, hasa katika matumizi ya gear clutch, kuweza kutumia vitu hivyo katika pikipiki yako vyema kabisa, basi swala la kupata ushindi ni rahisi zaidi. Lakini jambo la kupendeza ni kwamba vijana wanaendelea kujitokeza kwa wingi baada ya Mheshimiwa Paul Christian Makonda ambaye ndiye mwasisi wa mashindano haya mahususi kabisa yanayofanyika hapa Arusha, kuwafungulia njia na vijana kuwa hawajui namna gani wanavyoweza kutumia vyombo hivi vya usafiri kuweza kujikimu kimaisha, tofauti na kazi ya bodaboda ambayo wamekuwa wakifanya. Na vipaji vipo kwa kivionyesha katika barabara za lami, lakini sasa hivi wamepewa barabara maalum kabisa ambazo zinatumika kwa mashindano ya namna hii. Vita ni kali, shilingi milioni 5 zikigombaniwa kwa ukali, lakini ufundi ni mwingi naoneshwa hapa, na sehemu ambazo zimekuwa na changamoto kubwa sana kwa madereva wa hizi pikipiki ni katika matuta makubwa, lakini katika kona zile ambazo zinakuwa ni kali, na wakati huo wanatakiwa waendelee kuwa makini kulinda nafasi zao ambazo wanakuwa wanazikamata katika nyakati za awali kabisa.
Asante, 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 asante. Watu wote waje kwenye stage huku, watu wote tusogee kwenye stage huku, wote tusogee kwenye stage. Achia haya maiki, wote tusogee kwenye stage. Wananchi wote waachiliwe, wasogee kwenye stage huku. Arusha! Arusha! Makonda oye! Kenani oye! Haya, wote tusogee, wote waachiliwe kule, wasogee huku, wote wasogee huku, si ndio? Simmemuona, simmewaona, umemwona mwamba, umemwona mwamba. Oye! Sogea huku, sogea, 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 wote tusogee, wote tusogee, wote tusogee huku, wote tusogee. Arusha, Arusha, DJ shikilia, shikilia. Arusha, Arusha, Oktoba, Oktoba tunatiki, Oktoba, Oktoba. Dogo Janja, Dogo Janja iko wapi? Dogo.